Basi sawa, karibu tena katika uchambuzi mwingine wa taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani kwetu Tanzania. Nazungumzia kunako medani za kitaifa ambako kuna taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi tunazo taarifa zetu ambazo tunazo katika uchambuzi wa kina, maelezo, habari pamoja na taarifa kwa undani zaidi. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana. Staili ya kufuga ndevu nyingi zinazozunguka mdomo wa beki wakati wa Simba Ivory Coast wa Pascal Serge Wawa, kama alikuwa hujui, huwa ina wakati maalum. Tangu Wawa ajiunge na Simba ameonekana na staili hiyo hadi wakambatiza majina mengi kama Sultan, wakimfananisha na mwigizaji mmoja kwenye tamthilia ya Sultan. Amesema staili hiyo ameizoea, mara nyingi anapenda kuitumia kipindi ambacho anakuwa kwenye mashindano. Hii staili ni yangu, nimechagua niwe nayo, ndio maana unaniona niko nayo kila mechi. Naweza kusema ni maalumu kwa ajili hiyo, kwa sababu ninapokuwa na majukumu mengi huwa napunguza zaidi. Staili hiyo ya nywele Wawa alianza nayo akiwa na Azam Football Club, lakini haikuwa ya kudumu kama ilivyo sasa Simba, mpaka ikafikia mahala sasa ikabidi kumuuliza kulikoni Pascal Serge Wawa mwa Ivory Coast ambaye amepata mafanikio pia makubwa akiwa nchini Tanzania na klabu mbili tofauti, wanalambalamba kutokea Chamazi Azam FC, lakini Simba Sports Club. Wao amecheza Azam, akaondoka akaelekea El Merreikh ya Sudan, akarudi Tanzania na kujiunga na Simba msimu uliopita 2018-19, akiwa na Simba amechukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ikafanya vizuri kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pascal Serge Wawa kiasi kikubwa ni kwamba hakuna wakati mwingine wowote ambao alijitahidi kufanya vizuri zaidi ya kipindi hichi ambacho yuko na Simba. Akiwa na Simba amechukua ubingwa kama alivyokuambia, lakini Pascal Serge Wawa mwenyewe ameweka bayana kuwa staili yake hiyo ya nywele ama ya ndevu mara kadhaa imekuwa na maana yake, lakini ikiendeleza kile kile ambacho wengi wangetamani kukiona, ikiwa pamoja na utamaduni. Lakini yepi ambayo yapo sasa kuelekea kunako mtanange wa watani wa jadi dhidi yao na Young Africans, mchezo unaochezwa kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam Januari 4, likisubiriwa kwa hamu na mashabiki, wachezaji, benchi la ufundi, timu zote mbalimbali, maandalizi yakiwa ni kabambe, lakini baadhi ya timu zikionekana kuwa na pressure. Kwa upande mwingine Young Africans, upande mwingine Simba, mashabiki huko na kule ndilo ambalo limekuwa ni tamko kuelekea kunako pambano hilo. Yepi ambayo wamejipanga kuyafanya, lakini kuhusanishi na staili hii ya nywele ya Pascal Serge Wawa.
Game ya Simba na Yanga tarehe 4. Mimi naamini mtani mwenyewe kwa alipo saizi anaweweseka. Anaweweseka kabisa kwa sababu mpira tunaopiga sisi sasa hivi sio mpira wa kawaida. Halina ubishi, wewe umeona vitu vinavyopigwa hapo. Samba kama zote.
Burudani bwana, sasa si Yanga surani unafurahi yani unaposema upinzani, kwa sababu hatuna mpinzani kwenye Yanga. Yanga ana kitu. Nadhani kinaeleweka kabisa yani.
Mbona mnajiamini sana?
Yani ni mpira. Huwezi kujiamini kama una uwezo.
Hapana, sisi tuko vizuri. Unajua nini? Tunapunguza, alafu tunawapa pressure, alafu tunatengeneza mazingira kwamba hajui nini sisi tunakitumia.
Mnatumia nini?
Kwa sababu gani? Tunabadilisha. Si unaona tunapobadilisha kikosi? Kiasi kwamba leo anafikiria sijui atakuwa Kapombe, hatupigi hapo Kapombe. Anasoma labda leo atakuwa Shibobo. Leo hatupigi Shibobo. Ayubu. Alafu tunachukua ushindi. Kwa hiyo tuna uhakika. Tuna uhakika. Hatuleti hata utata sisi kwamba sijui tunaenda wapi, tunaenda wapi. Bunju mazoezi kwa mchi.
Bwana wewe, yani penye nakwambia tarehe 4, yani mchezo huu atakuja kukimbia humu ndani. Penye waje tu. Mimi nawaomba tarehe 4 waje kwa wingi penye Yanga. Kwani wewe hujui? Yani mchezo utakao kuja kukutana nao Yanga hapa, watakuja kuomba po. Sisi hatutomwacha mtu salama.
Kuna Makonde wameanza safari kutoka Mtwara na kuja Wa Yanga.
Bwana wewe. Wanakuja na gari gani?
Wanakuja na baskeli.
Kumbe wanakuja na baskeli. Sisi tunapanda penye machinga. Mule ndani ukiingia kwenye machinga baba, yani mule fulu baridi, fulu mtetemo, waje. Kama wanakuja na basikeli, hawajauza korosho. Kama ungekuwa umeuza korosho wewe, uwezi ukapanda basikeli kuja Mtwara kwa ajili ya mechi. Simba kubwa, Simba hela, Simba Afrika. Nani anajua Yanga dunia hii? Bwana wewe vipi? Waambie waje tarehe 4. Ila tuwaombe Yanga watafute uwanja.
Kwa nini?
Tukachezee kwenye uwanja wanaotaka wao.
Watu wamekuwa wakizungumzia haswa wapinzani wenu wanazungumzia pengine kuondoka kwa kocha cha huyo Patrick, kuna uwezekano mkubwa pengine wa kupata wao ushindi, kwa sababu wanajua nini ambacho wanaweza kukifanya kwa sasa hivi, na wao wamekuwa wakijiimarisha kwa kiasi kikubwa sana Yanga.
Mimi nawaonea Yanga huruma, na labda nichukue wito huu kuwaomba TFF kama kuna wachezaji wa Yanga ambao usajili wao haujakamilika, sisi hatutaki wapate kisingizio. Namwomba Rais Karia na kamati yake ya utendaji wawaruhusu hao wachezaji wao wote wanaotaka, kwa sababu Simba najua iko imara, pamoja na kwamba kocha Aussems hayupo, lakini kocha aliyekuja pia ni mzuri zaidi kuliko Aussems. Aussems alikuwa anachoweza kitu kikubwa kuifundisha Simba ni kuchezea mpira pale katikati na kucheza defensive game, tofauti na kocha huyu kocha wa sasa anafundisha jinsi ya kufunga magoli, na ndio maana unaona katika muda mfupi huu timu zinaadhibiwa sana. Sasa Yanga wakipata bahati siku ya tarehe 4 kama si 7, wallahi sijui itakuwaje. Mimi nawaomba sana sana wapenzi wale ambao wana pressure, wana ugonjwa wa moyo wasiende mpirani. Hali ni mbaya kwa Yanga.
Lakini wenyewe bado wanajisifia kwa kiwango kikubwa sana, wakiangalia namna ambavyo kikosi chao wamekipanga kwa msimu huu kuhakikisha kwamba ni lazima wanaleta maajabu ambayo hayakuwahi kutegemewa. Nyinyi ni kitu gani ambacho mnaona kwamba hiki tumejipanga kiukweli na ushindi wa safari hii ni wa kwenu?
Kimoja, wanachama wetu na wapenzi wameelimika sana kwa kuja uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo sasa hivi mechi za Simba, wanachama na wapenzi wa Simba wanakuja wengi. Yanga wameshakata tamaa, wengi hawaendi uwanjani. Kwa hiyo kwa imani ambayo tunayo, nina imani kabisa tutaweza kucheza vizuri zaidi kuliko wenzetu wa Young Africans. Halafu lazima nikwambie ukweli Kapipi, wewe mzoefu katika masuala ya michezo na kuelewa sana. Kwa hali ya sasa nilivyoiona na timu ya Yanga itawachukua karne moja kuifunga Simba. Karne nzima. Sioni mahala popote. Acha mchezo bwana. Kuna yule mtu akifanya hivi ni hatari. Hey. Kule Kigoma kwenu nyinyi mnasema ni kayaya. Mechi ya Jumamosi ni kayaya kaka.
Bwana, hey. Oya, kama dawa. Mimi nasemaje? Hizi salamu hizi ndogo sana. Kwanza tunamchapa Ndanda, alafu Yanga anafuatanga mtoto mdogo. Sisi hatuchezi malede. Sisi hatuchezi malede. Umeona? Hatutegemei kurusha sisi. Sisi tunapiga boli uwanjani. Kamata boli, weka uwanjani, piga goli kama kawaida yetu. Simba, Simba, Simba. Simba, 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 Simba. Oya, kama kawaida, hii ndio Simba. Simba chama kubwa, hamna timu nyingine. Nani anaweza kama Simba? Hamna timu nyingine kama Simba. Alikuwa Zahera hapa, yule alikuwa anaimba hivyo taarabu. Kaona taarabu zile wamemfukuza kaondoka. Nani anaweza? Hamna mtu kama huyo bwana. Simba ndio chama kubwa wewe. Mimi ndio Keba Master. Wewe Simba.
Hakuna kama
Mambo vipi?
Safi, habari?
Magawa.
Salama.
Leo mmeweza kuwafunga KMC goli 2-0, lakini pia KMC wao waliweza kukipiga dhidi ya watani wenu wa jadi wakatoka sare katika uwanja huu. Kipi ambacho nachotaka kutuambia kwa watani wenu wa jadi? Manake hivi karibuni tu hapa tumeshamaliza, tuseme tumeshamaliza mwaka.
Hii ya KMC leo onyo, sisi tunawahitaji watani wa jadi aje, anakufa nne, mtani anakufa nne, anakufa nne, anakufa nne. Hatoki, yani anakufa nne kweupe mchana kweupe bila Shaka tunamchinjia mgongoni, tukimchinjia usoni tutamwonea huruma. Anakufa nne mapema kweupe, hataki atuone kwa sababu ndugu yetu.
KMC ameonekana kwamba hakucheza katika ubora wake kama aliocheza kwa watani. Unadhani kwamba hiyo inaweza kawa
Huu ndio uwezo wake KMC ndio uwezo wake. Timu ikishabanwa haiwezi kucheza. Walikutana kwa sababu wabovu, ndio maana walionekana kwamba wanajua. Leo wamekutana na wanaojua, ndio maana wameonekana kama hawawezi yani.
Safi kabisa.
Safi.
Sana tarehe 4 una kitu gani cha kutaka kuambia watazamaji?
Tarehe
Tarehe 4 mimi naomba wajae, wajaze sana.
Kama kawaida
Waje watuje tujaze uwanja.
Kuja uwanjani
Tujaze uwanja. Wa kuimwaga Simba. Hamna mwenye uwezo Simba, kikubwa Mungu. Tuombeane dua. Mashabiki tu kitu hichi kimoja. Mashabiki tu nini? Kimoja. Kikubwa nini? Kwa moja.
Tarehe 4 tunafanyaje? Tunamchinja.
Chinja, tunaenda kuoa. Hiyo inaitwa ni ndoa. Nyie mnashindwa kusema si mwali. Mwali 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 mwali.
Afternoon all. I think we can fast forget the first half. It was not good from our side. So at halftime we adjusted some things, which spaces to use. Tempo on the ball had to be much higher, and some players in some positions had to ask much more the ball than what they did in the first half. I think the image we showed in the second half was much better. I think we can also see that some guys bring us that little extra in the team. But in the end, I'm happy with the efforts. I think KMC, they don't have too much points, but maybe they deserve better than where they are now. And in the end, you can conclude that there's only one man of the match. I think it's the goalkeeper from them. He saved 4 or 5 good, good balls. And in the end, 2-0 is good, but it also could be 3 or 4. And we forget the first half because it was not good from our side. Yes, we had 3 games in 6-7 days. We have another in 2 days. So I told we would change. Not everyone had an appearance until now, but probably on Wednesday there will be another few who will get their chance. Because in the end I have to make an image of everyone. Training is one, game is totally different. So give me a few games more to find out what and how. But in my head, there's a kind of direction what I have. And I know the window is open until half of January, and we'll see what happens after the 1st of January. No, that's what my mind is telling me, that the squad is quite unbalanced. So we make the evaluation after Wednesday or after Tuesday game, and then we will see what we need and what we don't need anymore. So yeah, we have to balance it a bit. That's true. But that's a question we have to ask ourselves internally, not in the public. So it's a good question, but it's a question that we have to answer inside the club, not to the outside, because we have a squad. Everyone is a human. If I'm going to tell things in public, it's not good. So we have to respect everyone, and we will give the message to everyone on the right time.
Coach, in your last press conference.
Okay, the lineup was different. I don't know why the first half was not at a good level. Was it because of 2 big wins and we were a little bit settled in the mind? Or was it another reason? But in the end, I think everyone saw that some guys who came in can have the extra touch for us. And they made the difference today. But that's the question of today. In the end, we have, I think when I count well, we will play 40 games until the end of May. So that's every 3 days. We will need everyone. I will use the president's words at the AGM. Simba is excellence. And excellence is every training and every game. We cannot afford us to have a bad image on the pitch. The first half tells me that I have to find out why. Is it because After the 4 and the 6-0, we were cool, let's play it easy. Or were there other reasons, fatigue or other things? So I have to find out first what was the reason, and then we will adapt us to that. But he didn't score the last game and the game before. But that's the past. I think in 3 games, he scored in 2 games. So that's 2 out of 3, that's 66%. And he has an assist. So I think his statistics are not bad.